نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: الجهر والإسرار في القراءة في صلاة الليل، Kusoma kwa nguvu na kusoma kwa siri katika sala ya usiku. Yaqulu Sheikh Al-Albani rahimahullah: wa amma fi salati al-layl, na ama katika sala ya usiku, fakana taratan yusirru wa taratan yajharu, mara nyingine alikuwa mtume akisoma kwa siri na mara nyingine akisoma kwa nguvu sala yake ya usiku nyumbani. Wa kana idha qara wa huwa fil bait yasma'u qira'atahu man fil hujra, na alikuwa akisoma na yeye yuko nyumbani husikia kisomo chake aliyeko pale katika chumba chake. Wa kana rubbama rafa'a sautahu akthara min dhalik hatta yasma'uhu man kana ala arishihi ay kharij alhujra, na alikuwa huenda mara nyingine akiinua sauti yake zaidi ya hivyo mpaka humsikia aliyekuwa nje ya kile chumba. Mara nyingine anasikia yule pale pale katika chumba, mara nyingine husikia aliyeko nje ya chumba kile. Wabidhalik amara Aba Bakrin wa Umar radhiyallahu anhuma, wadhalika hinama kharaja layla faidha huwa bi Abi Bakrin radhiyallahu anhu yusalli yukhfidhu min sautihi. Kwa hivyo alimwamrisha Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma, aliwaamrisha kama hivyo anavyofanya yeye wakati alipotoka usiku mmoja. Faidha huwa bi Abi Bakrin radhiyallahu anhu yusalli, mara ni Abu Bakar radhiyallahu anhu anasali nyumbani kwake na kuinamisha sauti yake. Wa marra bi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa huwa yusalli rafi'an sautahu, akampitia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu na huku akikuwa akisali naye nyumbani kwake hali ya kuinua sauti yake. Wa Abu Bakar alikuwa akiinamisha sauti, Umar akiinua sauti katika sala yake ya usiku. Falamma ijtamaa inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, walipokusanyika wote wawili kwa Mtume sallam, qala, Mtume akasema, ya Aba Bakr, marartu bika wa anta tusalli tukhfidhu min sautik, nilikupitia na hali unasali unainamisha sauti yako, unasoma kwa siri. Qala, Abu Bakari akajibu, qad asma'tu man najaitu ya Rasul Allah, nilimsikilizisha yule ninayemuomba ya Rasul Allah. Anakusudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala li Umar, na Mtume akamwambia Umar ibn Khattab, marartu bika wa anta tusalli rafi'an sautaka, nilikupitia wakati wewe unasali unainua sauti yako. Faqala ya Rasul Allah, uqidhu alwasnan wa atrudu shaitan, namuamsha mwenye kulala na ninamfukuza sheitani kwa ile sauti yangu. Vile ninavyoinua sauti namuamsha aliyelala na yeye asali na namfukuza sheitani, ndio maana nainua sauti. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Bakar, irfa min sautika shay'a. Mtume akamwambia, ya Aba Bakar, inua sauti yako kidogo. Waqala li Umar, ikhfadh min sautika shay'a, ikhfidh min sautika shay'a, inamisha sauti yako kidogo.
Wote wawili akawarekebisha. Abubakar alikuwa akisoma kwa siri, akamwambia inua kidogo sauti yako. Umar ilikuwa akiinua sauti, akamwambia punguza kidogo sauti yako. Wakana yaqul aljahiru bilquran kaljahiri bisadaqa walmusirru bilquran kalmusirri bisadaqa. Mtume alikuwa akisema hivyo, mwenye kusoma kwa nguvu kwa Qur'ani ni kama mwenye kudhihirisha sadaka, na mwenye kusoma kwa siri Qur'ani ni kama mwenye kufanya siri sadaka yake. Fahimtu madha? Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah katika kuelezea masaili yaliyoko katika fasli hii, yaqulu tadammana hadha alfaslu jumlatan min almasail wa hiya at-taliya. Almas'alatu alula anna alqira'ata fi salati al-layl yusannu fiha raf'u as-sawti ahyanan wal-israru ahyana. Kusoma katika sala ya usiku ni sunna kuinua sauti mara nyingine, na ni sunna kusoma kwa siri mara nyingine. Kama mtu anasali sala ya usiku peke yake nyumbani, mara nyingine ainue sauti, mara nyingine asiinue sauti. Wa anna al-afdala fi qira'ati salati al-layl huwa at-tawassutu baina al-israri wa baina al-jahr, na kwamba bora zaidi katika kisomo cha sala ya usiku ni kati na kati, baina ya kuinamisha sauti na baina ya kuinua sauti. Wa hadha yadullu alayhi siratuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hili linafahamishwa na mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad kana taratan yusirru wa taratan yajharu, yeye mara nyingine alikuwa akisirisha akisoma kwa siri, mara nyingine akiinua sauti katika sala yake ya usiku. Wa kana idha kana fil bait yasma'u qira'atahu man fil hujra, na alikuwa akiwa nyumbani akisali husikia kusoma kwake yule aliyeko pale chumbani. Ni nani? Mama Aisha au mkewe yeyote pale chumbani. Wa kana rubbama rafa'a sautahu akthara min dhalik, na alikuwa pengine huinua sauti mara nyingine zaidi ya hivyo, hata yasma'ahu man kana ala arishihi, mpaka humsikia aliyekuwa nje ya ile nyumba yake. Kwa hiyo mara nyingine alikuwa akisoma kwa siri, mara nyingine akisoma kwa kuinua sauti. Wadalilu ala anna hadha huwa al-afdal at-tawassut, na dalili ya kwamba hili ndiyo bora kuwa kati na kati, qauluhu sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakar wa li Umar radhiyallahu anhuma ikhfidh min sautika shay'a, kamwambia Umar, inamisha sauti yako kidogo. Fadalla dhalika ala anna at-tawassuta fi al-qira'a fi salati al-layl huwa al-afdalu. Hii inafahamisha kwamba ile kati na kati katika kusoma katika sala usiku ndiyo bora zaidi. Fa in asarra jaz wa in rafa'a wa jahara jaz, walakinna at-tawassuta huwa al-afdal. Akiinamisha sauti mtu akisoma kwa siri inajuzu, na akiinua sauti yake inajuzu, lakini kati na kati ndiyo bora zaidi. Kati na kati, yani si sauti kubwa wala si sauti ya siri. Mafhumu hadha? Hadhihi almas'ala alula. Almas'alatu athaniya anna min aladab almafruḍa fi qira'ati alquran alisrar, ni katika adabu za lazima katika kusoma Qur'ani kusoma kwa siri, alisrar. Anna alinsana yusirru, ni kwamba mtu anasoma Qur'ani kwa siri.
Ana ara aladad naqasa. Ha? Wala طيب. Anna al-insana yusirru. Limadha? Kwa nini? Liannahu amrun min umuri riya, sababu hili moja katika mambo ya riya, hili la kuinua sauti mtu akisoma Qur'ani, si katika sala, sio imamu, tusema kharija sala. Walinsanu alayhi an yuraqiba nafsahu, mtu anatakiwa aiangalie nafsi yake. Yandhuru fil umuri allati tuathiru fil ikhlas, aangalie katika yale mambo ambayo yataathiri ikhlasi yake. Fa inna al-amala as-saliha la yakunu salihan illa bil ikhlasi wal mutabaa. Amali njema haiwi ni njema isipokuwa kwa ikhlas, kumtakasia Allah na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Huna ukhidha hadhani shartani. Katika aya hii ndio yamechukuliwa haya masharti mawili ya kukubaliwa ibada, al-ikhlas wal-mutabaa. Aina al-ikhlas fi hadhihi al-aya? Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Aina al-ikhlas? Wala yushrik biibadati rabbih ahada. Aina al-mutabaa? Falyamal amalan salihan, falyamal amalan salihan. وقال صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وقال صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وقراءة القرآن عمل صالح، kusoma Qur'ani ni amali njema, yani inna fi'lahu mutabi'an lima jaa fi al-ahadith man ibtagha amalan salihan fi hadha al-bab lakin la yaktamilu wala yakunu amalan salihan laka fihi ajrun illa idha amiltahu mukhlisan fihi lillah. Kusoma ni katika amali njema ambayo wewe una thawabu, lakini haitakamilika amali hiyo njema wala haitaitwa ni amali njema ambayo utapata thawabu isipokuwa ukiifanya hali ya kuwa ni mukhlisan lillah, hali ya kumtakasia Allah. Qala ta'ala alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Qala al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah akhlasuhu wa aswabuhu, akifasiri ayyukum ahsanu amala qala akhlasuhu wa aswabuhu. Qalu ya Aba Ali ma akhlasuhu wa aswabuhu, nini maana akhlasuhu wa aswabuhu? Qala innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Amal ikiwa ina ikhlas na haiwi ni sawab haitakubaliwa, na ikiwa hiyo amal ni sawaban lakini haina ikhlas pia haikubaliwi, hatta yakuna khalisan sawaba, mpaka iwe ni khalis na ni sawab. Wal khalisu an yakuna lillah wassawabu an yakuna ala sunna. Amali khalis ni ile ambayo inakuwa ni kwa ajili ya Allah na sawabu ni kuwa juu ya sunna. Faqira'atu alqur'ani min shar'i llah, kwa hiyo kusoma Qur'an ni katika sheria ya Allah, lakin la yakunu laka fiha al-ajr illa idha kunta mukhlisan fiha lillah, lakini huwezi kuwa na thawabu kwa kusoma Qur'ani isipokuwa uwe ni mwenye kumtakasia Allah, mutabi'an lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, hali ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayahdharu almuslimu an-nafsa al-ammarata bisu wash-shaytan, mtu atahadhari na nafsi yenye kuamrisha sana maovu na shaitani. Wa min dhalika Annahu umira wa urshida ila alla yaqraa qari'u alqur'ani bijahrin wa arshadahu liyusir. Mtu anaamrishwa asisome Qur'ani bijahar, kwa sauti kubwa, isipokuwa anaambiwa asome kwa siri. Lianna aljahra bilqur'ani kaljahri bisadaqa, sababu kusoma kwa nguvu kwa Qur'ani ni kama kuisoma kwa dhahir au kuitoa dhahir sadaka. Sababu min asbabi riya, ni moja katika sababu za ria. Kutoa sadaka kwa dhahir ni moja katika sababu za ria. Mtu akiingia hapa na milioni 1 ikawa gawanya hapa, elfu tano tano, si kila mtu amuona hapa na jibahasha lake, alafu huyo atoka. Hadha ish lau angekaa kwa siri pale akamuita mtu kidogo kidogo, hadha adhhar, unafahamu, amuite mtu kidogo kidogo kwa siri. Mtume sallam amewataja watu saba katika ambao watafunikwa katika kivuli cha arshi yake, yauma la dhilla illa dhillu, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Yani kama laiti kuna mtu hapa yuko upande wa kushoto hajui huyu upande wa kulia umetoa nini. Hivi ndivyo inavyotakiwa sadaka. Lakini kuja mtu akagawanya pesa hapa, tutazichukua, si kwamba tuzichukui, tutazichukua. Na lakini kwa ile nia yake ya riya hana thawabu. Yaqul idha hamamta bisadaqa wa dafa'taha amama an-nas fa innaka qad tajidu fi nafsika al-ujba wal-kibr. Wewe unapokusudia kutoa sadaka ukaitoa ile mbele za watu, wewe utakuta katika nafsi yako ujub, kujiona na kibir. Waqad taf'alu hadha liyuqala anka annaka karim wa annaka tatasaddaq, na huenda ukafanya hivyo ili uambiwe kwamba mtu fulani ni karimu na kwamba unatoa sadaka. Wa annaka tadfa'u al-amwal, na kwamba wewe unatoa mali. Wakadha idha talauta al-Quran, hivyo hivyo ukisoma Qurani, wa rafa'ta sautaka, ukainua sauti yako, wasama'ta min nafsika, faqad yadkhulu fi nafsika al-kibr, huwa ikaingia katika nafsi yako kibr, annaka taqra'u al-Quran, kwamba wewe usoma Qurani, wa annaka afdalu min al-akharin alladhina la yaqra'una al-Qur'ana, na kwamba wewe ni bora zaidi kuliko wengine, watu wengine wazungumza, wewe wasoma Qurani. Inaingia hiyo kwa wewe ni bora kuliko wao, na ni bora walladhina yastami'una al-aghani wa yastami'una al-aflam wa ghayraha, wewe ni bora kuliko hawa. Waqad tara fi nafsika annaka taqra'u al-Qur'ana wa tujawiduhu wa tuhassinuhu wa anta ahsanu min al-akharin. Pia huenda ukaona katika nafsi yako kwamba wewe unasoma Qur'ani vizuri, unaisoma kwa tajwid, tena unaisoma kwa sauti nzuri, na kwamba wewe ni hodari zaidi kuliko wengine. Fahadha kulluhu min babun, kulluhu babun min abwabi riya washirki alladhi yubtilu al-a'mal. Hicho hii ni katika milango ya ria na ushirikina ambayo inabatilisha amal. Arriyau ni shirkun asghar, ndio ni ushirikina mdogo. Wewe waonesha watu kwamba una sauti nzuri, wenzako wazungumza kwamba wewe ni mwana, yani wamwabudu sana Allah, hutaki kupoteza wakati wako wasoma Qur'ani. Kwa hii ni babu min abwabi riya, warasulu sallam yuhadhiru min dhalik, na Mtume sallam anatahadharisha hilo. Fayaqulu aljahiru bilquran kaljahiri bisadaqa, anayesoma kwa nguvu Qur'ani ni kama mwenye kudhihirisha sadaka. Walmusirru bilquran kalmusirri bisadaqa, na mwenye kusoma kwa siri Qur'ani ni kama mwenye kuitoa kwa siri sadaka. Rawahu Abu Daud, akhrajahu Abu Daud fi kitab as-salah, babu raf'i as-sauti bilqira'ah fi salati al-layl, والترمذي في كتاب فضائل Quran باب ما جاء في من قرأ حرفا من Quran ما له من الأجر. والنسائي في كتاب قيام الليل وتطوع النهار باب فضل السر على الجهر. قال أبو عيسى الترمذي رحمه الله بعد إخراجه لهذا الحديث: ومعنى هذا الحديث أن الذي يسر بقراءة Quran أفضل من الذي يجهر بقراءة Quran. Kwa yule anayesoma kwa siri ni bora zaidi kuliko anayesoma kwa nguvu Qur'ani. Lianna sadaqata sirri afdalu inda ahli alilmi min sadaqati alalaniya, sababu sadaka ya siri ni bora zaidi kwa ahli alilmi kuliko sadaka ya dhahir. Wa innama ma'na hadha inda ahli alilmi likay ya'mana ar-rajulu min al-ujub, ili mtu asalimike na ile kujiona. Lianna alladhi yusirru al-amal la yukhafu alayhi al-ujub, yule anayefanya siri amali yake haiogopei kwake kujiona. Ma yukhafu alayhi min al-alaniya, kama inavyoogopewa kwa huyu kwa dhahir. Fafihi bayanun anna al-israra bil-Qur'ani afdalu. Kwa hiyo hapa kuna kuweka wazi kwamba kusoma kwa siri Qur'ani ni bora zaidi, kama anna al-israra bis-sadaqati afdal, kama ilivyo kwamba kutoa sadaka kwa siri ni bora zaidi, kama jaa an Abi Huraira radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala sab'atun yudhilluhum Allahu ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, imamun adil wa shabun nasha'a fi ibadati llah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid wa rajulani tahabba fillah اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. أخرجه البخاري في كتاب الزكاة ومسلم في كتاب الزكاة. فدل ذلك على أن الإسرار بالصدقة هو الأفضل. Hii inafahamisha kwamba kuitoa siri sadaka ni bora zaidi. Qala alulama wa idha amina ar-riyaa wa kana fil jahri bis-sadaqati khair fa inna al-muslima la mani'a an yajhara bis-sadaqa. Akisalimika na riyaa na ikawa katika ile kutoa sadaka kwa dhahir ni bora, basi Muislamu hapo hakuna mane ya kuitoa sadaka kwa dhahir. Kama ni mtu anasalimika na ria, haihofei kwake jambo la ria, asema hapo kutoa sadaka kwa dhahir hapo inakuwa ni bora, kama thabata fi hadithi Mujtabi Nimar, wale ule ujumbe uliokuja kwa Mtume sallam, Mtume akaangalia hali zao, ni maskini, ni mafukara. Mtume akawaamrisha masahaba kila mmoja awape sadaka, kila mmoja ajitolee. Sasa pale wakajitolea kwa dhahir, pale hakuna ria, pale hakuna ria. Au kwa mfano watu wote wanasoma Qur'ani, kila mmoja anasoma Qur'ani, kila mmoja anahifadhi, hapo hakuna ria hapo, kwa sababu kila mmoja anasoma. Lakini watu wanazungumza, wengine wafanya shughuli zao, wewe watoka pale na msahafu wakasoma Qur'an kwa nguvu, tena kwa sauti nzuri, sauti ya juu. Hii ina maana gani? Moja kwa moja hii ni ria. Lau ukasoma kwa siri, naam. Watu wazungumza, wewe wasoma kwa zako kwa siri, wahifadhi, wafanya muraja. Lakini sasa wazunguka zunguka tena wazungukie karibu karibu, wao watu wazungumza, wewe wapita karibu karibu, tabarakalladhi biyadihi almulk, waangalie huko, waangalie. Hii nini sasa? Siri ya nini? يقول وقد ذكر أهل العلم وجوها لإخفاء الصدقة وفضله ووجوها لإظهار الصدقة. Asema ahlul ilmi wametaja njia za kuificha sadaka na fadhila zake, na pia wametaja njia nyingine za kudhihirisha sadaka. Famin wujuhi ikhfa'i sadaqa annaha takunu ab'ada 'ani riyai was-sub'a. Katika njia za kuificha sadaka na kwamba ni bora ni kwamba sadaka ile kuficha Inakuwa iko mbali na riaa na sum'a, watu kumtaja na kumsikia kwamba fulani ametoa sadaka. Annahu idha akhfa sadaqatahu lam yahsul lahu baina an-nasi shuhra wa madhun wa ta'dhim. Anapoificha mtu sadaka yake haipatikani baina ya watu shuhra, kumtangaza yule na kumsifu na kumadhimisha. Fakana dhalika yashuqu ala nafsi fawajaba an yakuna akthara thawaba, huyu inakuwa ni zaidi, thawabu zake ni nyingi zaidi. Ma jaa fi alqur'ani alazim min madhi man yukhfi sadaqa wa yusirru biha, imekuja katika Qur'ani tukufu kumsifu yule anayeficha sadaka yake. Fi qawlihi ta'ala, wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum in tubdu sadaqati fani'imma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Kwa hiyo hii aya inaonyesha kwamba kuficha sadaka ni bora zaidi kuliko kuidhihirisha. Wama jaa fil hadithi min fadilati sadaqati sirri, pia imekuja katika hadithi kuonesha ubora wa sadaka ya siri. Anna sahibaha min as-sab'ati alladhina yudhilluhumullahu tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu, kwamba mwenye sadaka ya siri ni katika wale watu saba ambao Allah atawafunika katika chini ya kivuli cha arshi yake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Anna al-idhhara yujibu ilhaqa ad-darari bil akhidh, akaelezea njia za kudhihirisha sadaka kwamba hii inawajibisha kumwingizia madhara yule mwenye kupokea ile sadaka. Fayadul mu'ti hiya al-ulya wa yadul akhidhi hiya sufla, mkono wa mwenye kutoa ndio uko juu na mkono wa mwenye kuchukua ndio uko chini. Tunasema al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla wabda biman ta'ul, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni upi? Ni ule mwenye kutoa. Mkono wa chini ni ule mwenye kupokea. Kwa ukidhihirisha sadaka pale itadhihirika kwamba mkono wako ni wa juu, wewe unayotoa. Wa min wujuhi idhari sadaqa, na katika njia za kudhihirisha sadaka, anna linsana idha alima annahu idha adhharaha sara dhalika sababan liqtidai lkhalqi bihi fi itai sadaqat fayantafiu lfuqarau biha fala yamtani walhalu hadhihi an yakuna alidhharu afdala. Katika njia za kudhihirisha sadaka ni kwamba mtu akijua kwamba akiidhihirisha ile sadaka yake itakuwa ni sababu ya watu kumfuata na wao nao kutoa sadaka zao ili wale mafakiri wanufaike kwa sadaka hizo. Hapo sasa sio vibaya kuitoa katika hali ya dhahir. Hapo itakuwa kudhihirisha ni bora zaidi, kwamba itakuwa ni hafidhan la wengine kwamba nao pia watoe. Wa minha anna fi idhariha nafyan lituhma, pia katika kuidhihirisha sadaka ni kuondosha tuhuma, kwamba mtu akiitoa pale aitaondoka ile tuhuma ya kutuhumiwa kwamba fulani ni bakhili, yule ana pesa lakini hatoi. Ha? Sasa kuondosha tuhuma ile akatoa sadaka kwa dhahir, kwa nia hiyo kwamba anaiondosha tuhuma ile ya watu wanaomtuhumu, hapo itakuwa kudhihirisha ni bora. Wa minha anna idhharaha yatadhammanu almusara'ata ila amri llahi ta'ala wa taklifihi, pia kudhihirisha kuna kusanya kufanya haraka kwenye amri ya Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Kwa kudhihirisha pale pia ni katika kufanya haraka kufanya mambo ya kheri. Wa ikhfa'uha qad yuhimu tarka liltifati ila adai alwajib, hapa kuificha itadhanisha kuacha kutekeleza ule wajib au ilibtai fihi au kuakhirisha. Qultu alladhi yadhharu li anna mahalla alkhilafi fi ibda'i sadaqa wa tarkihi fi alfardhi wan-nafli.
Asema mahali pa khilafu ni katika kuidhihirisha sadaka na kuwacha katika faradhi na sunna. Huwa idha tasawa al-ikhfa'u wal-idharu fa ayyuhuma afdalu, ikiwa ni sawa ile kuificha na kuidhihirisha, lipi katika hayo mawili ni bora zaidi? Amma idha qama ma yurajjihu au yuayinu ahadahuma fahadha kharijun mahalla albahtha, ama ikiwa pana lenye kutilia nguvu moja lao au kuliainisha moja lao, hili imetoka katika mahali pa bahthi hii. Kalmawdhi'i alladhi jaa fi shar'i idharu sadaqati fihi au alhalu allati yatarajjahu au yataayanu ala almuslimi liikhfa au alibda. Wa minha, katika hali hizo, halu idhari faridhati zaka, hali za kudhihirisha faradhi ya zaka, hapo ni lazima. Au hali shahthi lhimam, au katika hali ya kunoa zile hima za watu, fil iqtidai wal mutabaa ala fi'li alkhairi, katika kufuata na kufanya kheri, atoa ili wenzake nao watoe. Au hiyo nafya lituhuma, kuondosha tuhuma za watu kwamba mtu fulani ni bakhili, akatoa kwa dhahir ili ziondoke tuhuma hizo. Umefahamu? Kwa hiyo kuna hali ambazo kudhihirisha sadaka ni bora, na kuna hali ambazo kuificha ile sadaka au kuitoa kwa siri ni bora. Kwa hiyo kadhalika qiraatul Quran, kusoma Qurani. Hawa min al-adab ni kwamba hasa hasa msikitini, siku za Ijumaa, katika adabu za kusoma Qurani mtu asome kwa siri. Siku ya Ijumaa watu wengine wasali, wengine wamtaja Allah, wengine wamsalia Mtume sallam. Mtu uko ndani ya msikiti, kila mmoja anafanya ibada zake. Ni sunna asome kwa siri Qurani, sio asome kwa nguvu watu wote wanasikia. Mafuhumu hadha? Tumalizia hiyo, ma kana yaqrauhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi salah, sura alizokuwa akizisoma Mtume sallam katika sala. Wa amma ma kana yaqrauhu sallallahu alayhi wasallam fi salawati min as-suwari wal ayat fa inna dhalika yakhtalifu biikhtilafi as-salawati al-khamsi wa ghayriha. Ama sura alizokuwa akizisoma katika sala na aya alizokuwa akizisoma katika sala, hilo linakhtalif kwa hitilafu ya sala tano na nyinginezo. Wa haka tafsila dhalik mubtadiina bisalati alula min alkhams. Halafu akaanza salatu alfajr. Salatu alfajr kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqra'u fiha bitiwali almufassal, alikuwa Mtume sallam akisoma katika salatu alfajr tiwali almufassal, zile sura ndefu. Fakana ahyanan yaqra'u alwaqi'a wa nahwaha min as-suwar fi rak'atayn, alikuwa mara nyingine anasoma suratul waqi'a na mfano wake katika sura, katika zote rakaa mbili suratul waqi'a. Wa qaraa min surati tur, pia alisoma katika suratu Tur. Wadhalika fi hijjatil wadaa, katika hijjatil wadaa alisoma salatul fajr, katika salatul fajr suratu Tur. Wa kana ahyanan yaqra'u Qaf wal Qur'anil Majid wa nahwaha fi rak'ati al-ula, katika rakaa ya kwanza anasoma Qaf wal Qur'anil Majid yote. Wa kana ahyanan yaqra'u biqisari al-mufassal ka idha shamsu kuwirat, alikuwa mara nyingine akisoma sura zile fupi kama idha shamsu kuwirat. Wa qaraa marratan idha zulzilat fi rak'ataini kiltayhima, alisoma mara fulani idha zulzilati al-ardu zilzalaha, katika rakaa mbili zote akasoma sura hii. Hatta qala rawi fala adri anasiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam am qaraa dhalika amda, mpaka mpokezi wa hadithi hii akasema, je, mtume alisahau au alisoma hivyo kwa makusudi? Sura hiyo hiyo akaisoma rakaa ya kwanza, na sura hiyo hiyo ya Zilzal akasoma rakaa ya pili baada ya Fatiha. Wa qaraa marratan fi safar qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Alisoma safarini salatul fajr qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas baada ya Fatiha. Wa qala li Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu iqra fi salatika almu'awwidhatayn fama ta'awwadha muta'awwidhun bimithlihima, soma katika sala yako hizi muawwidhatayn, suratul Falaq wa suratul Nas, kwani hakutaka hifadha mwenye kutaka hifadha kwa mfano wa sura hizi mbili. Wakana ahyanan yaqra'u bi akthara min dhalik, alikuwa mara nyingine akisoma zaidi ya hizo. Wakana yaqra'u 60 aya fa akthar, alikuwa akisoma aya 60 na zaidi katika salatul fajr. Qala fi ba'dhi ruwatihi la adri fi ihda ar-rak'atayn au fi kiltayhima, sijui katika rakaa moja, katika rakaa mbili au katika rakaa zote hizo aya 60. Wakana yaqra'u bi surati Rum, alikuwa akisoma suratu Rum pia salatul fajr. Wa ahyanan bi surati Yasin, mara nyingine akisoma suratu Yasin. Wa marratan salla subha bi Makkah fastaftaha surata almu'minin, mara moja alisali salatu subhi Makka akaanza suratul Mu'minin hatta jaa dhikru Musa wa Harun au dhikru Isa, ala shakku baadhi ruwat. Baadhi ya wapokezi wa hadithi hii ametia shaka, je, ni dhikru Musa wa Harun au dhikru Isa? Akhadhathu su'lah farakaa, akapata kikohozi akarukuu. Ni aya gani hii iliyotaja Nabii Musa na Harun au Isa? Aya gani katika suratul Mu'minun? Ayuha alhafadha. Ha? Ma? Naam. Ya Ibrahim. Aya gani? Naam. Ya Ahmad. Naam. Walaqad atayna Musa alkitaba. Ahsant. Aywa. Ahsant. Hadha huwa. Idhan akapata kikohozi mtume akarukuu. Wa hadha min as-sunna. Hadha min as-sunna. Al-imam idha akhadhathu su'la yarka. Sio aendelee tu kwa watu imamu maamuma wasubiri qiraa, yeye akohoa tu pale. Hii ni sunna. Mtume alifanya, wewe wakohoza na nini sasa waendelee na kukohoa tu hapo mpaka utapike hapo? Fahimu? Wa kana ahyanan yaummuhum fiha bisafat, pia mara nyingine alikuwa akikaa imamu akiswalisha salatu subh anasoma suratu Safat. Wa kana yusalliha yawm aljum'a bi alif lam mim tanzil as-sajda fi ar-rak'ati al-ula wa fi ath-thaniya bi hal ata 'ala al-insan. Salatu subhi siku ya Ijumaa, rakaa ya kwanza suratul Fatiha na suratul Sajda, rakaa ya pili suratul Fatiha na suratul Insan. Wa kana yutawilu fi rak'ati al-ula wa yaksuru fi ath-thaniya, alikuwa mtume akirefusha katika rakaa ya kwanza na akifupisha katika rakaa ya pili. Hii ni kila swala, hii kila swala rakaa ya kwanza inakuwa ndefu, rakaa ya pili inakuwa fupi yake. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, min huna يبدأ المصنف رحمه الله في ذكر ما كان يقرأه صلى الله عليه وسلم من Quran العظيم في الصلوات الخمس المفروضة. Hapa musannif rahimahullah anataja alivyokuwa akisoma Mtume sallam katika Qur'ani tukufu katika hizi sala tano za faradhi, wa hiya salatu al-fajr wa salatu adh-dhuhr wa salatu al-asr wa salatu al-maghrib wa salatu al-isha. Wa dhakaraha min babi dhikri al-umuri al-masnuna al-mustahabba, ametaja hilo katika mlango wa kutaja mambo ya sunna ambayo ni sunna yanasuniwa kuyafanya. Walaysa ala sabili alwujub, si kwa njia ya wajib kwamba lazima. Falaysa almuradu min dhikri hadhihi alqiraa lihadhihi alayati wassuwar allati kana yaqrauha sallallahu alaihi wasallam annaha ala sabili alwujub, si makusudio ya kusoma aya hizi na sura hizi alizokuwa akisoma Mtume katika sala si kwa njia ya uwajibu kwamba ni lazima imamu asome sura hizi, la. Innama naqulu hadha ma kana yaqra'u ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi salawat, hivi ndivyo alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala hizi. Fafi'lu dhalika sunnatun mustahabba, kufanya hivyo ni sunna, laysa bishartin wala wajib, si sharti wala si wajib katika wajibati sala. Faman istataa an yaqra mithla qiraati rasuli sallallahu alaihi wasallam fi salatihi wa tahammuli alma'mumina fi dhalik fala haraja wala ba's, fahadhihi sunnatun mustahabba. Anayeweza kusoma kama alivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala zake na maamuma wakatahammali hilo, sio vibaya, hii ni sunna. Amma idha kana almamumun la yastati'una tahammula tuli alqira'ati at-tawila allati kana yaqra'uha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, fas-sunnatu fi haqqi al-imam idha salla bin-nasi alla yutawwila wa an yaqtasira ala surati was-samai dhati al-buruj wa surati wash-shamsi wa duhaha au surati wal-layli idha yaghsha wa nahwaha au nahwiha. Umefahamu? Kama maamuma hawezi kutahammal sura ndefu hizi ambazo Mtume alikuwa akizisoma katika salatul fajr, kwa hiyo sunna katika haki ya imamu akiwasalisha watu asirefushe, asome hizi sura fupi fupi, wasamai dhati alburuj washamsi wa duhaha wallayli idha yaghsha. Hii ndiyo sunna. Wazi eh? ثم قال أقول ما ذكره المصنف رحمه الله من الأحاديث التي تذكر قراءة الرسول صلى الله عليه وسلم في صلاة الفجر يؤخذ منه الأحكام التالية. الحكم الأول أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الفجر بمثل هذه السور. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika salati al-fajr mfano wa sura hizi. Wa hiya tu'tabaru min tiwali al-mufassal, wal-mufassal min surati Qaf ila surati an-Nas. الحكم الثاني أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الفجر أحيانا بقصار المفصل. Mara nyingine ilikuwa akisoma sura fupi kalmuawidhataini, suratul Falaq wa suratul Nas wazalzala watakwir. واختلفوا في قصار المفصل فبعضهم قال يبدأ من سورة الضحى. Maulama wamekhtalifiana kwa hizo sura fupi zaanzia wapi. Baadhi yao wanasema kuanzia suratul Duha ila An-Nas. Ha? ويرده ما جاء هنا في الرواية التي ذكرها المصنف رحمه الله، وكان أحيانا يقرأ بقصار المفصل كإذا الشمس كورت. وبعضهم قال تبدأ قصار المفصل من سورة عما يتساءلون إلى الناس وغير ذلك. وليلاحظ أن من أراد السنة ينوع. Hapa iangaliwe kwamba anayetaka sura sunna afanye tanwia. Mara nyingine famaratan yaqra'u bihadha wa maratan yaqra'u bima huwa atwalu minha Mara nyingine asome sura fupi, mara nyingine asome sura ndefu, min tiwali almufassal. Umefahamu? لأنه ثبت أنه صلى الله عليه وسلم كان يقرأ أحيانا في صلاة الفجر بسورة الروم وبسورة المؤمنون وبسورة قاف. Kwa hiyo imamu anatakiwa afanye hivyo, mara nyingine ndefu, mara nyingine fupi. Alhukmu thalith annahu yajuzu lilimam an yaqraa as-sura fi ar-rak'ati al-ula thumma yu'idu nafsa as-sura au thumma yu'ida nafsa as-sura fi ar-rak'ati ath-thaniya. Yajuzu kwa imamu kusoma sura katika rakaa ya kwanza baada ya Fatiha, kisha airudie sura hiyo hiyo katika rakaa ya pili baada ya Fatiha. Wa hadha ahyanan, na hii ni mara nyingine, sio kila siku. Wadalilu annahu thabata kama qala almusannifu rahimahullah anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qaraa marratan fi salati al-fajr surata az-zilzala fi ar-rak'ati al-ula wa fi ar-rak'ati ath-thaniya kadhalik. Rakaa ya pili pia kasoma hiyo hiyo. Wa qawlu ar-rawi fi al-hadith la adri anasiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam am qaraa dhalika amda fa innahu la yu'athiru fi hukmi al-mas'ala. Hili neno la rawi kwamba sijui mtume alisahau akafanya hivyo au alisoma kwa makusudi, hii haiathiri katika hukumu ya mas'ala kwamba ni sunna, lianna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam ma'sum, sababu mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuhifadhiwa na madhambi, wa muballighun anillahi shar'a, na ni mwenye kuwafikishia watu sheria. Falau kana hadha la yajuzu lama aqarrahu alwahyu alayhi, ingekuwa jambo hili halijuzu, wahi usingemtuliza jambo hilo, ungeshuka wahi wa kumwambia kwamba hiyo haifai. Waliyulahadh anna sunnata fi dhalika an yaf'ala hadha ahyanan la tikraran la ala sabili dawam. Sunna katika jambo hili ni kulifanya mara nyingine, si kulifanya daiman na kulikariri. Wazi eh? Alhukmu arrabi anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam marra istaftaha bisurati almu'minun hatta jaa dhikru Musa wa Harun au dhikru Isa, ay inda qawlihi thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna biayatina وسلطان مبين، أو عند قوله تعالى وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. هذا شك بعض الرواة. Hapo akhadhathu su'la faraka'a, kikampata kikohozi akarukuu. Fafihi dalilun anna lilimami idha hasala athnaa alqiraa su'la an yaqta'a qira'atahu au yunhiya qira'atahu wa yarka. Mafhumu hadha? Hey. Asema hii ni dalili kwamba imamu akipatikana katikati ya qiraa ikampatikania hiyo kikohozi, akate kiraa chake au amalize kiraa chake na kuruku. Tumefahamu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio aendelee hapo na makohozi yake. Alhukmu alkhamis fi hadha almaqta' alladhi jaa fi dhikri qira'ati ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam fi salati al-fajr anna min as-sunnah an yaqra fi fajri yawm al-jum'a bi alif lam mim tanzil as-sajda fi ar-rak'ati al-ula wa fi ath-thaniya bi hal ata 'ala al-insani. Wa huna unabbihu tanbihan, asema hapa mimi naleta tanbih, idha lam yaqra al-imamu surata as-sajda falaysa min as-sunnah an yaqra suratan ukhra fiha sajda. Asiposoma sura hii basi si katika sunna kusoma sura nyingine ambayo ina sajda. Asisome suratu Najmi halafu akasujudu pale mwisho fasjudu lillahi wa'budu, badali ya ile suratu sajda akasoma suratu Najmi. La, sio katika sunna katika salati alfajri ya siku ya Ijumaa. Wakaanna sunnata inda haulai hiya qira'atu suratin fiha sajda, sio hiyo, si kwamba ni kusoma sura ambayo ina sajdatu tilawa, la, bali sunna qira'atu surati alif lam mim tanzil as-sajda. Hii ndiyo sunna, kusoma sura yenyewe, Sio kusujudu. Kwanza imekuja katika Fathul Bari kwamba Mtume hakusujudu katika aya ile ya suratu Sajda, Mtume hakusujudu. Kwa hiyo sunna si kusoma sura ya Sajda, sunna ni kusoma hii Alif Lam Mim Tanzil, ndiyo sunna. Ndio anasema walam yahsul sunna man qaraa surata sajda yufarriquha fi rak'atayn, pia hajapata sunna aliyesoma sura hii akaifarikisha katika rakaa mbili zote za suratul za salati alfajri yaum aljumaa, pia hajapata sunna. Bali sunna an yaqra sajda min fi alula yote, wa hal ata ala alinsani fi thaniya, sura kamili kwa kamili. Thumma hadhihi sunna walaysat shartan fi salati alfajri yaum aljumaa, kisha hii ni sunna, si sharti katika salati alfajri ya siku ya Ijumaa. Alhukmu sadis ma awradahu almusannif rahimahullah min alahadith fi hadha almaqta yubayinu anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam kana fi alghalibi fi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam an yufrida kulla suratin biraka. Ilikuwa ni katika sunna ya Mtume sallam, mara nyingi katika sunna zake ni kila sura kuisoma katika rakaa nyingine kamili, sura kamili. Wa annahu lam yakun sallam yukthiru min qira'ati ba'dhi sura fi raka'a, hakuwa akikithirisha kusoma baadhi ya sura katika rakaa. Wa annahu kana al-akthar wal aqrab min halihi sallallahu alaihi wasallam an yukammila surata fi raka'a, akamilisha sura kamili katika rakaa. Falmudawama ala qiraati akhiri suwar au taqti'i surati fi rak'ataini khilafu sunna, kudumu juu ya kusoma mwisho wa sura au kukata sura katika rakaa mbili, hii ni kinyume cha sunna. Warasulu sallam kana taratan yabtadiu min awwali sura wa yakhtimaha fi aghlabi ahwalihi sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akianza sura, mwanzo wa sura anaimalizia katika hali zake nyingi. Wa kana taratan yaksimuha fi rak'atayn, ilikuwa mara nyingine akiigawanya sura moja katika rakaa mbili. Wa taratan yuiduha kullaha fi rak'ati thaniya, mara nyingine akirudia sura yote katika rakaa ya pili. Fasunnatu fi'lu hadha wa hadha wa hadha, wa sunna ni kufanya hivi na hivi na hivi. Walmudawamatu ala ahadihima khilafu sunna, kudumu juu ya moja katika haya ni kinyume cha sunna. الحكم السابع والأخير من السنة في الصلاة أن يطول القراءة في الركعة الأولى أو أن تطول القراءة في الركعة الأولى وتكون الركعة الثانية أقصر من الركعة الأولى. Katika sunna katika sala ni kurefushwa qiraa katika rakaa ya kwanza na iwe rakaa ya pili ni fupi kuliko rakaa ile ya kwanza. Allahu a'lam.